Naitwa Mtumishi Joven kutoka Gospel Alarm. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna somo ambalo tunaenda kuangalia ukombozi wa vipawa ndani ya kanisa. Ukombozi wa vipawa ndani ya kanisa. Tunafungua kile kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Mithali sura ya 17 mstari wa 8 ambapo Biblia inasema kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Nitarudia, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Somo linakwenda kwa jina la ukombozi wa vipawa ndani ya kanisa. Tunafahamu kabisa kwamba ndani ya kanisa Mungu ameachia vipawa mbalimbali ndani ya kanisa. Ameachia vipawa mbalimbali kwa watoto wa Mungu, kwa watoto wake amewapa vipawa tofauti tofauti, ili hivyo vipawa si tu kuwasaidia watoto wa Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la Bwana. Kuna mbalimbali ambavyo Mungu ameachilia vipawa tofauti tofauti, vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ameachilia ndani ya kanisa lake. Sasa kwa siku za leo tunaona kabisa kwamba shetani amekamata vipawa vya watu, amekamata vipawa vya watoto wa Mungu. Shetani amezuia vipawa vya watoto wa Mungu visiendelee, visiende mbele, visifanikiwe. Na ndio maana unaona kwamba siku za leo mtu ana kipawa cha biashara lakini anashinda na njaa. Mtu ana vipawa mbalimbali ndani yake lakini anashindwa kuendelea mbele. Kwa mfano naweza nikazungumza habari ya labda mfano wafanya biashara. Tena tunagusa maeneo mbalimbali wafanya biashara. Mtu unakuta ana kipawa cha biashara, mtu ana karama kabisa ya kufanya biashara, ana hicho kipaji cha kufanya biashara, lakini anashindwa kufanya biashara kwa sababu ni adui amekamata hicho kipawa. Mtu anakosa ile shauku ndani ya kufanya biashara. Hata ukimpa mtaji, kama anasema mtaji ni tatizo, hata ukipa mtaji, ile shauku ya kufanya biashara inakuwa imeondoka ndani yake, hana tena shauku. Kile kipawa kimepoa, kile kipawa kimelegea kabisa, adui amekilegeza kabisa. Mtu anashindwa kufanya biashara. Sio tatizo kwamba ni labda ni fedha au ni labda ni mtaji au ni bidhaa. Hapana, yule mtu amekamatwa, kile kipawa kimevurugwa vurugwa kabisa na adui katika ulimwengu wa roho. Adui akitaka kuharibu kipawa chako cha biashara, haji kukunyang'anya mtaji, haji kukunyang'anya fedha, haji kukunyang'anya wadhamini. Hapana, wadhamini anaendelea kubaki, fedha anaendelea kubaki nayo, mtaji unakuwa nao, lakini kitu anachofanya adui ni kukamata ile shauku ndani yako ya kufanya ile biashara. Anakamata kabisa ile shauku ya kile kipaji, kwa sababu Mungu alipomwekea mtu kipaji ndani yake aliweka kitu kinaitwa shauku au kitu kinaitwa passion. Maana yake ni kwamba ile passion ndio inauwezesha hicho kipawa kufanya kazi. Maana yake bila passion, bila shauku, hicho kipawa hakiwezi kikafanya kazi, na ndio maana unakuta mtu anakosa kabisa hamu ya kufanya biashara, lakini pesa anayo, mtaji mzuri anao, bidhaa nazo, lakini ile shauku ya kufanya kile kitu inaondoka. Sasa shauku ikishaondoka, maana yake ni kwamba unashindwa kutekeleza kinachotakiwa kutekelezeka katika kipawa chako. Adui ameharibu kabisa vipawa vya watu kwenye upande wa biashara kwa namna hiyo. Sasa tukirudi katika upande mwingine Upande mwingine labda upande wa uimbaji, watu wanaimba ili mradi tu, lakini vile vipaji au kile kipawa Mungu, hebu tazama hapa tuliposoma mstari, Biblia inasema kwamba kila kigeukapo hufanikiwa. Maana yake ni kwamba kile kipawa ni kazi mojawapo ya kile kipawa kimfaidishe yule mtu. Sasa mtu anafanya kile kipawa anakitendea kazi, lakini kile kipawa hakimsaidii chochote. Mtu ni mwimbaji, lakini miaka nenda rudi, miaka 10, 15 kwenye uimbaji anabaki hapo hapo, anakuwa na maisha hayo hayo, anakuwa na maisha ambayo hata haiendani kabisa na hicho kipawa namna ambavyo kimezungumzwa hapa. Lakini ukitazama upande huu mwingine, upande wa kidunia, watu wenye vipawa vya tumekuja katika kipawa cha uimbaji, watu wenye vipawa vya uimbaji wanaenda mbele, wanapiga hatua. Mtu anaimba muda wa mwaka mmoja, lakini kesho anakuwa na gari, kesho kutwa anakuwa na nyumba. Lakini ukija kwa watoto wa Mungu, mtu anamtumikia Mungu katika eneo la uimbaji miaka 20, 30, lakini hata baisikeli hajanunua. Lakini dhumuni mojawapo la Mungu kuwapa vipawa watoto wa Mungu, Biblia inasema kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa kipawa kinapofanikiwa, maana yake ni kwamba kinaleta faida kwa Mungu na kwako pia, kinaleta faida kwa pande zote mbili. Hicho kipawa ukitumikii ili kumfaidisha Mungu peke yake, na wewe pia lazima kikuletee faida, wewe pia lazima kikuzalie matunda, maisha yako yawe maisha ya furaha, maisha yako yawe maisha ya kufanikiwa, maisha yako yawe maisha ya kupata, ni ili na wewe kikuletee matunda, ili mfaidike wote wawili. Mungu afaidike kwa upande wake, lakini na wewe pia ufaidike kwa upande wako. Sasa kitu ambacho adui amefanya ni kwamba amevunja au ameteka kile kipawa. Watu wanaimba, mtu anaimba tu, lakini matokeo ya uimbaji shetani ameyakamata. Mtu anaimba bila matokeo, anaimba lakini hafaidiki na matokeo. Sio kwamba kanisa linamtenga, sio kwamba kanisa linamnyima namna ya kuimba, hapana. Mtu anaimba, anapewa fursa nzuri sana za kuimba kwenye viwanja, kwenye mikutano Injili, lakini maisha yake yako pale pale, na wakati mwingine anapewa tuzo, lakini maisha yake yako pale pale. Ukiangalia namna anavyofaidika na kile kipawa ni vitu viwili tofauti kabisa. Anatumika ndio kwenye kipawa chake, anakitumikia vizuri, lakini matokeo ambayo anayapata kwenye kile kipawa sio sawa na namna ilivyozungumzwa katika Biblia. Hebu turudi katika Biblia, turudi ambapo mzizi mkuu tunautazama hapa ni Biblia. Sisi tunaitazama Biblia, sisi tunatazama neno la Mungu linazungumza nini. Unajua vitu vikienda tofauti, rudi kwenye msingi, rudi kwenye neno la Mungu, angalia neno la Mungu ndio kioo, linataka ufanye nini na kutakiwa kwenye eneo fulani liweje. Hapa Biblia inasema kila kigeukapo hufanikiwa, kila kinapogeuka popote, yani.